Tumelitafuta pira biriani kwa muda wa miaka mingi sana. Tumekuwa tukilisaka biriani letu kwa muda mrefu kweli kweli. Tumekwenda kulipata Bulgaria biriani. Yeah! Katikati hapo tulikuwa tunachanganya tu, leo unapata biriani, kesho kutwa unakula muhogo mkavu. Leo unapata sambusa kachori, kesho kutwa yake unakula mbaazi. Yaani ilikuwa mambo hayakai sawa sawa. Lakini sasa we are very confident kuwatangazia wanasimba kwamba biriani la mnyama limerudi. Uzuri wa huyu mwalimu, anacheza mpira wote. Anacheza mpira wa kasi ambao ndio mpira asili wa Simba. Anacheza mpira wa pasi nyingi ambao ndio Lunyas yenyewe hiyo ambayo iliasisiwa tangu zama za Sunderland. Anacheza mpira wa kushambulia na sisi ni watu wa magoli. Anacheza mpira wa kukaba, hiyo ndiyo kazi yetu ya msingi. Na anacheza mpira wa kisasa, mambo yakiwa magumu ana switch, anapiga pasi ndefu zinahama. Na sisi tunaye mtu kama huyo anaitwa Alassane Kante, Mr Transporter, anahamisha kutoka upande mwingine anakwenda upande mwingine wa kiwanja. Sasa Simba yetu is back.
Ahmed, wapo ambao wanasema kocha anapenda kula bata sana baada ya kumuona kwamba kocha anatajwa kujiunga na Simba, wengi akawa wanaweka hofu. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba?
Kocha wetu sio mshamba mshamba, ni mjanja wa mjini. Kwa hiyo maisha anajua, raha anazijua, na akishamaliza kutimiza majukumu yake anakwenda kula bata. Kwa hiyo lisiwatishe hilo. Na amekuja Dar es Salaam kwenye mji wa maraha, ataenjoy vibaya mno.
Ahmed, swali langu la mwisho. Kazi rasmi anaanza lini? Mara baada ya kuweza
Technically ameshaanza kazi. Yes. Mara baada ya kushuka hapa hii leo, moja kwa moja anaelekea Mbezi Beach kupata upepo wa bahari, atapumzika. Kesho anakutana na wachezaji, anazungumza na wachezaji, na baada hapo tunaelekea field kuanza utekelezaji wa majukumu. Ni kitendo bila kuchelewa.
Semaji, lipo jasusi ambalo limekuwa likivujisha taarifa zenu na kupeleka upande wa pili, na taarifa alizozitoa mara ya mwisho ni kwamba huko ndani moto unawaka. Wapo viongozi wanaendelea kujiuzuru kutokana na kuja meneja Pantev. Wao walitaka kocha lakini amekuja meneja. Bosi pia kakasirika. Nini ambacho kinaendelea?
Hiyo sasa michambo hiyo mimi siwezi kujibu michambo hiyo.
Jasusi Waziona.
Hiyo michambo ina watu wake wakina Dr. Kumbuka.
Lakini wanaoandika unawaona.
Ni uongo.
Ndio wanaweza wakajibu vitu kama hivyo. Mimi meneja wewe.
Simba kuko safi.
Ahmed, na kutoa nje ya hili. Baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City uliposti naye mmoja wapo kuhusiana na kile kitendo ambacho alikifanya Ibra Bacca, na hatimaye kamati ya masaa 72 imetoka na kutoa kile ambacho alistahili Ibra Bacca. Kwenye hili kwako unazungumziaje?
Mimi kwanza nimefurahi adhabu iliyotolewa, na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba imekuwa kwenye immediate action. Yani kitendo kimetokea na muda huo huo adhabu inatokea ili aliyefanya kosa aweze kufeel makosa yake. Lengo langu sio fulani tu wafungiwe. Lengo langu mimi ni vitendo vya kihuni visifanyike kwenye mpira wa miguu. Mimi natambua kwamba wachezaji wanategemea miguu. Kwa hiyo unapomvunja mwenzio, maana yake unataka kuharibu kitendea kazi chake. Viko vipaji vingi ambavyo vimeishia njiani kwa sababu ya kupata majeraha. Na wachezaji wengi akili zao wanakuwa wamezielekeza kwenye kucheza mpira. Kwa hata mipango ya shule, si mipango ya biashara nini, wanakuwa hawafanyi. Kwa hiyo kitokeo umemuumiza ghafla, maana yake anaacha kabisa hiyo kazi, anaanza kusota waya. Kwa hiyo wachezaji, unapocheza uwanjani, jua kabisa mimi nipo kazini na huyu yupo kazini, nimlinde na yeye anilinde, ili maisha yake na familia zake yaweze kwenda. Unapomrukia makusudi, unapomuumiza makusudi, maana yake unataka kuharibu kazi yake, unataka kuharibu ulaji wake, unaharibu maisha yake. Isingekuwa ni jambo la kupendeza. Kwa hiyo wachezaji walindane, Wachezaji wapendane, washindane, yani kushindana ndio kitu kinachotakiwa, lakini tushindane kwenye misingi iliyokuwa sahihi, tusiumizane. Na ikitokea mchezaji anaumiza wenzie makusudi, basi kamati najua nini cha kufanya, kama ambavyo tumeona wamefanya. Mimi naamini kabisa yeye mwenyewe mkosefu atajifunza na wengine vile vile watajifunza.